Lazima kufafanua kwa uwazi juu ya tukio la kuuawa kwa Padre John Njoroge Muhia. Hayo yametamkwa na Kardinali John Njue, askofu mkuu wa Nairobi, wakati wa mazishi ya padre aliyouawa tarehe 10 Desemba 2018, mahali ambapo vyombo vya habari vinasema janga hilo limetokana na wizi wa barabarani. Wakati wa mahubiri yake, Kardinali Njue ya mazishi ya Padre Muhia ametaka uwazi wa upelelezi ujulikane na kwamba matukio yote yaweze kuwekwa mbele ya familia na ili wapate faraja. Akiwageukia wazazi na ndugu jamaa wa marehemu aliyeuawa, Kardinali Njue wa Jimbo Kuu Katoliki Nairobi amesema kumpoteza mtoto kwa mtazamo wa kibinadamu ni moja ya hali nzito na uchungu wa kukabiliana nayo kwa namna ya pekee, kwa kuzingatia kifo cha Padre Njoroge kilivyotukia na kuwaacha bumbuazi. Hata hivyo, kwa muda mfupi, rais wa chama cha mapade wa jimbo kuu la Nairobi, Padre Stephen Mbugua, amethibitisha kuwa kifo cha padre huyo kimetokana na mauaji ya kupangwa yaliyofanywa na kikundi cha watu ambao hawakuwa wanapendelea uendeshaji wake wa dhati katika parokia yake. Padre Mbugua amesema Padre Njoroge alikuwa ameshaonesha juu ya kuishi akikabiliana na matatizo mengi katika parokia yake ya Kinoo. Katika mkutano wa kila mwezi wa makelele wa jimbo kuu Katoliki Nairobi, Padre Njoroge alikuwa amesimulia matatizo ambayo alikuwa anakabiliana nayo na hasa wahusika wa parokia yake, amethibitisha Padre Mbugua. Akiongeza amesema siku moja alisema yuko tayari kugeuka kondoo aliyechinjwa, lakini hakuwa anaweza kufikiria kuwa muda ungemfikia haraka kwa namna hiyo. Kaka yetu amekutana na kifo cha uchungu sana. Tusali kwa Bwana ili aweze kujaliwa maono matakatifu mbinguni. Amekufa akihudumia kwa udhati watu wa Mungu.